Saruti. Eh bwana, siku ambayo ulikuwa mnaisubiri imewadia tayari, mmeshacheza mchezo, mbungi imepigwa ndani tayari, mmetoka mabao 2-2.
Yes.
Mategemeo yako mzee wa Saluti, tuambie.
Mategemeo yangu bado ni mategemeo mazuri. Sasa hivi tayari Tanzania tumeshakuwa wai, tumekuwa tumetokana na ule uoga wa zamani wa kuitwa sisi ni kichwa cha mwenda wazimu. Mtu anakuja anatufunga anaondoka. Unapocheza na Al Ahly unacheza na, yani unaposema Al Ahly umesema the most successful club in Africa. Kwa hiyo sasa unapocheza na Al Ahly inatakiwa uwe na mambo mawili. La kwanza, nidhamu nzuri ya kushambulia. Ya pili, nidhamu nzuri ya kukaba. Twende kiufundi kwa mechi ya leo. Why? Kiufundi Robertinho kipindi cha kwanza ameingiza tunaona holding midfielder na defensive midfield na attacking midfielder. Mzamiru alikuwa kama holding midfielder. Fabrice Luamba Ngoma alikuwa kama attacking midfielder. Lakini katika midfielder hiyo Mzamiru Yasin Saidi Selemba leo hakuwa na siku nzuri kazini. Why?
Yeah, yes.
Kwa sababu Fabrice Luamba Ngoma kapiga touching 49, kulia 18, kushoto katikati, nikijumlisha zote unapata 49.
Ulikuwa unahesabu.
Yes. Mimi waga nikija waga nakuja kabisa na nani dari yangu waga na hesabu nakuwa natoa takwimu. Unaona hapa
Kumbe unaangalia mpira huku unachukua takwimu.
sasa mimi ni mtu wa ball kwa sababu usije ukanidanganya kwamba ile ilikuwaje. Mimi yani naona mpira, mpira ni mchezo wa wazi, unaonekana yule fulani yuko chini ya kiwango, yule yuko hivi. Kwa hiyo sasa Mzamiru akawa anafanya nini? Anakabia macho. The same to Miquissone. Miquissone bado fitness level bado haijawa nzuri. Na kocha leo kumuingiza ni kwamba aliangalia historia ya Miquissone na Al Ahly ya kwanza, ya pili alikuwa anataka ampe fitness level ya Miquissone ili aje kuwa yule. Lakini nani ya kwanza bado haikuonyesha kwa sababu kulikuwa kuna fullback anaitwa Mohamed Hani. Yule alikuwa anapanda sana, unakuta mpaka Shomari naye anazidiwa kwa sababu ya Miquissone alikuwa mipira mingi anapoteza.
Na mlikuwa mnatumia mipira ya juu lakini wao ni warefu sana.
Yes. Kwa nini sasa kipindi cha pili? Kipindi cha pili sasa kikaja hivi. Master Robertinho ameshaona tayari kwamba attacking midfielder anakuwa tena ana uwezo wa kwenda huku Ngoma we. Nifanye nini? Nimtoe nani Mzamiru aingie Sadio Kanute. Nimtoe Jean Baleke, nimuingize Jean Baleke, nimtoe Miquissone. The same kama mliona mpira binafsi, uliona kabisa game imekuwa chini, watu wakaanza kutembea, watu wakaanza kushambulia kama ulivyoona hivyo. Lakini baada ya hapo tukaanza kuona magoli yakaanza kupatikana, mechi ikawa kama ina balancing fulani hivi. Lakini sasa Robertinho akawa anaona kwamba hii mechi Kibu tayari ameshafanya nini? Kacheza vizuri lakini kaisha choka. Acha nifanye nini? Gambling, nicheze kamari. Akamtoa Kibu akaingia Onana. Ni performance ambayo sikuipenda kabisa na hakuwa na siku nzuri kabisa kazini. Why? Onana anacheza sana na jukwaa. Mashabiki inabidi wabadilike, waende. Mpira ni mchezo wa wazi unaonekana. Mpira ni mchezo wa wazi unaonekana kwamba tumeona Ngoma kacheza vizuri, nani alivyoingia Kanute mpira umetulia, lakini Onana alivyoingia kacheza na jukwaa bado akawa hajatufurahisha. Lakini si kazi yangu, ni kazi ya mwalimu, benchi la ufundi na viongozi kuangalia plan B. Sasa game hii imeisha, what next? Game ijayo inakuwaje? Unapozungumzia Al Ahly, narudia tena, unasema the most successful club in Africa.
Tarehe 24.
Duniani ni vilabu viwili tu, ni Al Ahly na Real Madrid, ndio wana makombe mengi duniani. Hiyo ukawe unajua. Kwa hiyo ndio maana hata unapocheza nao inabidi ucheze asilimia kubwa na mambo mawili. La kwanza, nidhamu nzuri ya kukaba. La pili, nidhamu nzuri ya kushambulia. Kwa hiyo sasa tunaenda kwao. Je, kwao itakuwaje? Asilimia kubwa watu wengi wanaonekana kama wameshafanya nini? Kama wameshaikatia tamaa. Ila mimi kwa mpira nasema hivi, never say never in football matter.
Yani katika mpira lolote kabisa, yani lolote linaweza likatokea. Kwa nini? Na game tatu ambayo ni funzo sana kwangu. Game mbili ni za hapa Afrika, game moja ni ya Ulaya. Ya Afrika ni Simba na Jwaneng Galaxy. Tumeshinda mbili hapa kwa Mkapa. Nadhani uliona kilichotokea. Tukatoka. Kwa hiyo watu walisema imeisha. Mechi ya UD Songo, mechi ambayo mimi kwa Mkapa ndo nilikuwa wa mwisho kabisa kutoka baada ya kuona, yani niliona kama dunia nzima, yani nilikuwa wa mwisho mpaka askari anakuja ananiambia bwana, watu tayari wameshaondoka. Sasa hizo ni game mbili ambazo nakwambia kwa Afrika. Ulaya, Barcelona na AS Roma. Barcelona ameshashinda kwa AS Roma 3. Sasa anakuja nao camp, watu dunia nzima wakasema hii game imefanya nini? Imeisha. Roma akafunga la kwanza, la pili, la tatu, dakika 83 anafunga mchezaji mmoja anaitwa Manolas. Moja kati ya mechi ambayo naikumbuka sana na ndio historia yangu kubwa ya mechi ambayo kama hii, kwamba mtangazaji anaitwa Peter Drury, goli linafungwa akasema Roma have risen from their ruins. Manolas, the great god in Rome, the unthinkable unfold before our eyes. Alafu kuna maneno akayasema hapa, akasema this was not meant to happen, this could not happen, and this is happening. Barcelona extraordinary 8 minutes from elimination. Kamera zikampata Di Francisco. Kipindi hicho kocha alikuwa anaitwa Di Francisco, akasema Di Francisco does not know where to go. Zikampata Iniesta, Iniesta does not know where to look. Kwamba Peter Drury anasema hivyo, anasema kwamba this was not meant to happen, this could not happen and this is happening. Kwamba hii hapa dunia nzima waliona kama ni jambo lisingewezekana, sasa linawezekana na sasa imewezekana. Ndio maana anakuambia the great mountain from the Olympus, yani kwamba Mungu wa Ugiriki Roma. Ni mechi tatu hizo ambazo zinaniambia kwamba lolote linaweza likatokea kwenye mpira. Sasa ushauri wangu kwa viongozi, twende na mambo mawili. La kwanza, tuwe na nidhamu nzuri ya kukaba. Cha pili, tuwe na nidhamu nzuri ya kushambulia. Na imani inshallah biidhnillah tuna nafasi, yani bado nafasi tunaiona hii hapa ya kuenda kwenye hatua nyingine.
Pengine
Cha pili, kitu ambacho nilichokuwa nakiona Qatar katika ufunguzi, vitu ambavyo nilikuwa naona UEFA, leo nimeviona Benjamin William Mkapa, bonge la performance, Ali Kiba msanii bora Tanzania na Afrika Mashariki na dunia. Leo Infantino alikuwepo, Motsepe alikuwepo, ina maana dunia nzima imeona performance ya Ali Kiba. Lakini na kingine na kudokezea, kama ulikuwa unaona TV uliona tangazo.
Nimeona, nimekuona.
Aha! Sasa pale tayari dunia nzima tayari imemuona mzee wa saluti. Kuna maneno nilisema haya mashindano si timu yoyote inaweza ikashiriki, wameona timu nzito kubwa. Kwa hiyo sasa si wachezaji tu kujiuza, bali kulikuwa kuna kitu kinaitwa Visit Rwanda, kuna Visit Saudi. Kwa hiyo huu mpira tunasema ni tourism. Tourism ni tunasema ni movement of people from one place to another for leisure, pleasure or studies. Pleasure ndio kama hii mipira. Mipira kuna fursa nyingi zimetokea. Fursa gani? Umemuona leo mzee wa saluti pale, tangazo linapita.
Nagonga salute.
Mzee wa saluti pasi milioni Dr. Mohamed, ile pale nayo ni kama imeniuza. Siku nyingine media hizi zitakuja kufanya endorsement kwangu. Kuna zingine, kuna matangazo mbalimbali naweza nikapata inshallah biidhnillah. Tutakiane sasa heri ile.
Itakuja tu.
Aha, kwa hiyo kuna makampuni mbalimbali makubwa yataona, na sio hapa hapa duniani. Mpaka leo baba yangu mzazi Kigoma kanipigia simu kasema, mwanangu umekuwa tajiri, dunia nzima imekuona. Kafurahi sana.
Lakini mbona kama unamshirikisha pale baba?
Yes. Kumbe you girl is talented. Kumbe ulikuwa unasikiliza vizuri sana. Kwanza nianza katika haya mafanikio mpaka hapa unaponiona, si kwa uweza wangu, ni mzazi wangu amechangia asilimia kubwa mimi kuwa hapa na kuishabikia Simba. Niliulizwa, nadhani itatoka episode 3 kwa sababu ya kwanza ilitoka kama jingo, ya pili imepigwa leo, ya tatu itatoka. Hiyo ya tatu tulikuwa tunamwaga ulumbi ulumbi pale, yani ungenge.
Subiri muendelee.
Aha, kwa hiyo nasubiri Mwenyezi Mungu tujalie Simba ishinde, kishinda tu. Unaona ile sasa episode ya tatu ile tunamwaga ulumbi ulumbi. Kwa hiyo naweza nikasema katika mpira alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, imenifungulia mambo mengi na kila siku nazidi kujifunza. Lakini kikubwa tumecheza vizuri.
Makosa madogo madogo wataangalia benchi la ufundi na nani, lakini Onana ajirekebishe, anacheza sana na jukwaa. Kwa hiyo sasa mipira namna hii kwa huku atakuja kuumia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni hayo, karibuni.
Okay, sawa, shukrani sana.
Basi shukrani.
Majirani!